Kwamba kama watu wa Mungu wakiwa na fedha watajeruhi ufalme wake, na anakazana watu waishi maisha ya umasikini. Na nabii anasema kwenye kile kitabu cha Steps to Christ, kama wewe unakosa hata hela ya kula, ni vigumu sana kuungama dhambi yako kipenzi na kuiacha ili uende mbinguni. Masikini hata hela ya kula anakosa, atapata akili ya kuungama dhambi? Hamuna. Umasikini, umasikini, umasikini. Hata mbwa hautaki, hata jiwe haliutaki, hata barabara unayotembelea haiutaki umasikini. Barabara yenyewe haiutaki, maana inataka barabara iwekewe lami ili kuondokana na vumbi. Wewe unataka umasikini. Nyumba yenyewe baba ya kulala iko hivi, inasema umeniona saa ngapi? Alafu madirisha anasema niache nikamshughulikie. Kunguni anasema acha nikamfundishe kusoma na kuandika. Alafu chawa anasema acha nikamuelimishe mimi. Kiroboto anasema ogweba lolo, ogweba lolo. Umaskini. Timotheo ya kwanza sura 6 fungu la 17, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote, vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. Tupate vitu vyote kwa wingi. Maisha ya kufanya kazi. Mungu anataka watu wake wawe matajiri, atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Vitu vyote. Una vitu vingapi nyumbani kwako? Wenzako wanalima mashamba makubwa, wewe unalimaga tu na namba 7, unapeleka hivi juu, unakata chini kaeneo kadogo. Wengine wanalima na trekta. Watu wanapanda kwa mistari kutoka hindi mpaka hindi, sentimita 60, lula moja, unapanda hindi moja moja, unaweka mbolea ya kukuzia, unaweka mbolea ya kupandia kutoka mstari mpaka mstari sentimita 70. Wewe hey, tukuibonera mungese, hey, tukuibonera mungese. Asiyejua maana haambiwi maana, asiyejua maana haambiwi maana. Umasikini mwaka kwa mwaka unaishi hivyo hivyo kama kwamba wewe ni mtu wa kufa. Kumbukumbu la Torati 28 fungu la 13, Bwana atawafanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala uwi chini. Wewe ni kichwa au ni mkia? Kanisa la Waadventista wa Sabato lina mitazamo mikubwa miwili. Mtazamo wa kwanza, mambo ya kiroho, uishi kana kwamba kesho hutakuwepo tena duniani. Kuhusu mambo ya kiroho, umtafute Mungu kana kwamba kesho hutakuwepo tena duniani. Lakini kwa mambo ya kidunia, ishi kana kwamba utakaa ulimwenguni miaka 100. Na namshukuru sana Pastor Maumbi ambaye ana mpango pamoja na mtaa wenu, na wapongeza kwa kuwa na mpango wa kufungua shule ya chekechea kwa milioni 200. Isiwe tu ya chekechea, iwe na darasa la kwanza mpaka la 7, shule ya Waadventista wa Sabato. Watu wengine, watu binafsi tu wanafungua shule inaendelea. Sisi ni kuliaga tu. Kilio cha mende, kilio cha mbwa koko. Unapeleka shule kwa watu hata ambao hata hawakutahiriwa. Unasema wewe ni kichwa, wakati vitendo vyako vinaonyesha wewe ni mkia. Maisha, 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 maisha mabaya. Umasikini ni sawa na ukoma, umasikini ni sawa na ukimwi, umasikini ni sawa na Ebola, umasikini ni sawa na COVID-19, umasikini ni sawa na homa ya ini hepatitis B, umasikini ni sawa na ugonjwa mbaya wa hatari maishani, ugonjwa usiotibika. Masikini hana heshima mahali popote, mahali popote masikini anadharauliwa, wala hata maneno yake hasikilizwi. Mhubiri 9 fungu la 10.
Na 3 mpaka la 17. Mtu mmoja Biblia inasema aliokoa mji, lakini alikuwa masikini. Biblia inasema hata maneno yake hayasikilizwi, hakuna hata aliyemkumbuka masikini. Kama wewe ni masikini, dunia inaheshimu watu wa aina tatu. Inaheshimu mtu mwenye hela, inaheshimu mtu mwenye cheo, inaheshimu mtu msomi. Ukienda kwa mikutano ambayo watu wana hela, wana hela zao, watakuuliza una bilioni ngapi? Wala hata huwezi kuchangia. Hata kwenye mkutano wa kijiji tu, hata kama una jogoo, hata kama una ng'ombe, hata kama una nini, ukinyanyua mkono kuchangia, watatafuta ka mtu, hata kama ni kafupi, kafupi kabisa, kembamba, ambako kanaweza kusukuma na upepo kakaanguka, alafu ni kafupi kama vile kigoda. Wewe ukinyanyua mkono na tumbo kubwa na manguo ya kila namuna, lakini huna hela, watasema wewe tulia baba, wewe baba mfupi, wewe baba Masanja, ongea baba, maana ana hela. Mwetu mwenye hela. Wewe nani atakusikiliza? Umasikini. Umasikini ni sawa na ukoma. Athari za umasikini. Athari za umasikini, unakosa ulinzi. Ulinzi wa mtu ni fedha zake. Kuna walinzi wawili tu maishani mwa mtu. Mlinzi wa kwanza ni hekima, mlinzi wa pili ni fedha. Mhubiri 7:12. Kwa maana hekima ni ulinzi kama vile ilivyo fedha. Mlinzi wako ni fedha, mlinzi wako ni hekima. Hekima bila hela hakuna mtu anakusikiliza. Umasikini. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Msiseme sikuhubiri wala sikufundisha. Mimi ninanawa maisha ya umasikini. Athari za umasikini, kukosa jawabu la mambo yote. Mhubiri 10 fungu la 19. Na fedha huleta jawabu la mambo yote. Baba yako na mama yako, mke wako, mume wako, ndugu yako hawakuhurumii. Mlinzi wako mwenye huruma ni fedha, na ni fedha, ni fedha. Mhubiri 10:19. Fedha huleta jawabu la mambo yote. Kama nyumbani kwako hakuna hela, ni magombano kila siku. Kila siku ni magombano. Watoto wanataka kwenda shule, hakuna hela. Mtoto anaumwa, hakuna hela. Mtoto ana shida fulani, hakuna hela. Nyumba yenu hata chakula ni cha kubampula tu, maugali na mlenda. Ati yote maisha ili mradi kuna kuja. Una sela, una sela, una sela kichwani. Una sela ati yote maisha. Unapougua na ukashindwa kupata huduma kwa kukosa fedha na ukafa, mbingu zinakuangalia kama mtu aliyejinyonga mwenyewe. He or she committed suicide himself. Na wakati tunaimba majina yaitwa Polo niweko, malaika anaandika huyu hata majina yakiitwa Polo hawezi kuokolewa, hawezi kuokolewa, alijinyonga mwenyewe. Maisha mabaya, shughuli na maisha bora. Athari za umaskini, kuchukiwa na jirani yako. Mithali 14:20. Masikini huchukiwa na jirani yake, bali tajiri ana rafiki wengi. Ujiangalie kama wewe una hela, una chochote, usio unafikiri majirani zako wanakupenda. Wanaonaga tu nikamzuka, nikamdudu. Naenda eti twende kwenye makambi, wanauliza baba, unazo? Twende kwenye makambi tuwe tunakula makande. Tulibangwa Yesu, tulibangwa Maria. Wewe acha usanii, acha usanii, acha usanii. Uliwangwa Yesu, uliwangwa Maria. Leo Haya, kama hapo kungelikuwa na buffet asubuhi hii, watu wanajipangia chai, wanajipangia mkate, wanajipangia juisi, wanajipangia kila kitu. Mchana hapo wanakula wali na ng'ombe na kuku na juisi, alafu jioni hivyo hivyo. Ukiwaambia Wasabato ni wabaya, wewe wewe wewe, ingakao shitamu nali utina shiri wo bebe. Masikini huchukiwa hata na jirani yake. Kama una jirani na wewe ukienda kumsalimia anasema mama fulani, anafikiri umekuja kuomba chumvi au unga au unataka kitenge au unataka mkoba uende safari ya mbali. Si ujiongeze mtu mzima ovyo. Athari za umasikini. Mithali 19 fungu la 7, kuchukiwa na ndugu zako. Ndugu zote wa masikini humchukia, jinsi gani rafiki zake huzidi kujitenga naye. Ndugu zote wa masikini wanamchukia. Alafu marafiki zake akiwafuatilia wanasema hako ni kamkosi, hako ni kamkosi. Juzi kijana wangu alifunga ndoa. Alipofunga ndoa, ndugu zangu wakaja. Kaka yangu mkubwa ana watoto 12. Akafika akaniambia, na mdogo wangu akafika akaniambia, sisi tumekuja kwa mchungaji, na ndoa ya mchungaji wanavaa suti pamoja na tai na viatu vizuri. Nikawaambia, sikiliza, ya hapa kaka suti ya kuvaa na viatu hivyo hapo. Ya hapa mdogo wangu suti ya kuvaa na viatu hivyo hapo. Na tai baba, wekamo kanyaga nikuone utakavyokuwa na kanyaga kama ndugu yake na mchungaji. Wow! Dada zangu akasema, kaka, hakuna hela ya kununua kitambaa. Nikanunua vitambaa nikasema shona mfanane na wengine. Hela ya nauli ya kuja na kurudi, kaka pamoja na mdogo wangu wanataka 100,000, hiyo hapo baba. Dada zangu wao wanataka wenyewe 40,000, hiyo hapo, maana na vitambaa mmechukua. Wakasema, kaka Mungu akubariki, kaka Mungu akubariki. Unafikiri utaambiwa ubarikiwe wakati hata hela ya kula hamna? Ndugu zako wakija unawauliza mtaondoka lini? Maana hata hela ya kula hamna, hata pa kulala hamna. Maisha mabaya. Sikiliza maisha mabaya. Sikiliza maisha mabaya. Maisha mabaya yanasababishwa na nini? Maisha mabaya. Maisha mabaya yanasababishwa na kutofanya kazi. Maisha mabaya. Moja, kuamrishwa ndipo kazi ifanyike. Mtu unamuuliza kazi yako ni kazi gani? Anasema ni mama wa nyumbani. Kwani wengine ni mama wa porini? Kazi yako ni kazi gani? Mtu mmoja anaitwa Yona. Walipomuuliza, baba, wewe uliyetutaabisha hivi, kazi yako ni kazi gani? Anasema ni mhubiri wa Injili, tena mimi ni Mwebrania. Wewe mama, kazi yako ni kazi gani? Kazi yako ati ni mama wa nyumbani, wengine ni mama wa porini. Mama mtu mzima analala mpaka chai ya kunywa asubuhi inanywewa saa 6. Analala mpaka ngonera zinatokea huko kama mashine inasaga karanga za kuunga mboga. Maisha mabaya, hana sera, hana kazi. Maisha mabaya. Kuamrishwa ndipo kazi ifanyike. Mwenyekiti wetu huyu ana kazi sana. Kazi inaendeshwa kwa ovyo ovyo, kazi inaendeshwa kwa ovyo ovyo, hakuna hela.
Na unaona kwenye mikutano hii ya makambi tumesema saa 2 ndiyo kipindi kinaanza. Wanaume wanatembea tu shoto kulia, shoto kulia. Hana sera, hana sera, hana sera. Atawezaje kufanya kazi? Hana sera. Maisha mabaya, kutojua kazi yako. Kuamrishwa ndipo kazi ifanyike. Lakini baba, una kazi gani? Kazi yako ni kazi gani? Mama, hata huwezi kufuga kuku hata 10, huwezi kufuga kuku hata 5, huwezi kufuga hata mbuzi, huwezi kufuga hata kondoo. Ubise tuli babi, ubise tuli babi. Maisha mabaya, maisha mabaya. 2, kuridhika na hali ya umasikini kama wewe u kilema. Maisha mabaya, unaridhika na hali ya umasikini. Wenzako wana bajaji, wenzako wana pikipiki, wewe hata baisikeli, hata gorogoro lile nini lile liwili lile wanalosukuma lile liwili baro, hata toroli una, hata toroli la kuchotea maji una. Kila kitu uende kwa jirani. Mimi naomba jirani azidi kukunyima. Mtu anataka kwenda Bariadi au anataka kwenda mahali, anaenda kuomba baisikeli ya watu. Mwenye baisikeli angelikuwa na akili, angelitoa panji, angelitoa nani zote bali, alafu baisikeli ikawa haina pumzi. Hapo ndio ATM. Vijana wanataka kwenda mahali, wanaomba waende kuomba hela kwa watu. Ngoja nizime hii. Utakuwa na changizo hapa. Sasa changizo unawaita wengine wakuletee hela. Wale ndio ATM. Hapa ni ATM, ukienda kudraw pesa zinatoka. Mbona wewe una? Watoto wanataka kwenda Pathfinder, waandikie makaratasi waende kuwa ombaomba. Siku hizi hata tunafundisha watoto kuwa special beggars, waombaji maalum, special beggars. Vitoto vinatokea toka chekechea, vinaelewa sisi ni wa kuomba tu baba, naomba kaela niende Pathfinder. Nilipokuwa mtaa wa Butimba nilisema hiyo kazi siwezi kufanya. Hata mtaa wa Maina niliwaambia waimbaji, mtu mzima unaenda kuomba shilingi 10,000 kwa mtu, si ufanye kazi? Hati mnaniangalia kwa huruma. Kuridhika na maisha kana kwamba wewe ni kilema. Maisha mabaya. Kuridhika na hali ya umasikini kama wewe ukilema. Maisha mabaya. Si kuzurura barabarani bila kazi. Toka asubuhi mtu mzima anatembea, anatembea, yuko hapo hapo, yuko stendi, anasema lakini magari ya Liverpool naye yamechoka. Magari ya Liverpool yamechoka. Ya kwako yako wapi? La kwako liko wapi? Au mtu anaenda barabarani anasema lakini hizi gari za ni nani huyu, ni bangili, zimechoka sana. Yako iko wapi nzima? Yako iko wapi nzima? Mtu mzima kuna kucha anaenda barabarani anazurura, anacheza pool, anakula miwa, mtu mzima ovyo na mahindi. Ingekuwa na utawala wangu kutandika wote fimbo kucharaza, alafu wataenda kunishtaki mahakamani. Maisha mabaya. D, kuwa na bidii kwa kazi ya wengine na huku kazi yako inakushinda kabisa. Kuna watu ile wanaolimaga alafu wanachinjiwa ng'ombe na mbuzi na nini wanakula, inaitwa nini? Uyobe. Ndio buyobe. Kuna watu baba wa kila siku wanauliza buyobe iko wapi?
Aende kulima, ale chakula cha bure masikini. Wakati aliyemuita kwa Buyobe, wakati mavuno yakifika, hata mpi shilingi, hata sumuni. Yeye analima Buyobe Januari mpaka Disemba, na ngoma inapigwa, analima Buyobe, hakuna jembe kutulia juu, wakati shamba lake hana. Asiyejua maana ambiwi maana. Umasikini wa kwetu. Siku moja sasa mlozi, sikiliza baba hiki kisa. Mtu mmoja alioa mzungu. Mtu mmoja alioa mzungu, Mwafrika baba. Akaja na mzungu yule, wakala chakula. Yule Mwafrika alikuwa ajali mambo ya nyumbani kwao. Walipomaliza kula chakula, akasema sasa, wakaenda kulala, wakakuta pale ngozi. Akasema this is our bed. Mzungu akasema no, this is a skin. Akasema hiki ndicho kitanda chetu. Mzungu akasema hii ni ngozi. Anasema no, this is a skin. Basi mzungu naye akasema don't worry, I will sleep even here. Usijali, hata hapa nitalala. Sasa mzungu akauliza where is your bed sheet? Iko wapi shuka? Wakawaletea gunia la katani. Akasema this is our bed sheet. Yule mzungu akasema no, this is a sack. Anasema no, this is our African bed sheet. Eti hili ndilo shuka la Kiafrika. Mzungu basi akasema don't worry about that. Akauliza where is your net? Chandarua kiko wapi? Yule baba akasema the whole sky is our net. Yaani anga lote ndio chandarua chetu. Hata ukiona baba kambi hili lilikuwa likuzungushiwa hivyo, limezungushiwa sasa limefikia pale, labda walienda kukodi baba. Umasikini wa kwetu. Mhubiri anahubiri na nini katika, ni umasikini wa kwetu. Haya ndiyo maisha na tunaridhika nayo. Tuko shida. Maisha mabaya. Maisha mabaya. Hii kutegea saa ya chakula, kutegea saa ya chakula. Kuna watu wakitoka hapa muangalie sana, mtakapofika nyumbani mtu anakuja Masanja. Hivi yule mhubiri, hiyo ni saa 4, saa 5 hivi, saa 6 au saa 6, saa 7 hivi. Anategea saa ya chakula, anakuja Masanja. Hivi yule mhubiri aliyetoka Mwanza aliyetufundisha mambo ya afya, mambo ya kazi aliitwa nani? Usifikiri anauliza jina langu alijui, anategea saa ya chakula, maana ni mtegeaji wa saa za chakula. Anapiga, mwambie Bwana anaitwa Tito Malima, inuka nikusindikize uende nyumbani kwako, uende kufanya kazi. Hata mwenyekiti wetu anaitwa nani kweli? Si anaitwa Beatus Grayson Mlozi, ndiye huyo hapa na amevaa miwani. Hiyo nayo mpaka kwenda shule kusomea. Kutegea saa za chakula. Anaona kamoshi kanatokelezea. Mtu mzima ovyo. Kila siku uelewe unazeeka. Kila siku uelewe unazeeka. Je, una bima ya kutibiwa ukiugua? Una hela benki? Ukistaafu utapewa hela wapi? Utakuwa unakula hela kila mwezi za wapi? Usiniambie unakaa Meatu. Meatu hakuna kazi ya kufanya. Unaweza kukaa Meatu ukaishi Morogoro. Sikiliza niwaeleze, si vizuri sana kujisemea, lakini basi. Mimi nina familia mbili. Familia ya kwanza ni ya kwangu. Familia ya pili ni kanisa la Mungu. Sipendi sana kusema sema hivi vitu. Hata mke wangu huwa ananiambia, mbona unasema sema sana vitu vya kwetu? Nasema mimi na familia mbili. Familia mbili. Mimi ni mchungaji.
Kwa kazi yangu siwezi kwenda kulima mashamba, lakini naweza kulima mashamba kwa akili. Hivi ninavyozungumza niwatolee tu mfano mdogo, msinielewe vibaya, na mimi ni masikini sawa na ninyi. Kuishi bila malengo, unaishi tu ili mradi kuna kucha. Mimi nilizaliwa Ukara, ndio nyumbani kwetu, baba yangu na mama yangu wako pale nyumbani Ukara kwenye kakisiwa. Lakini hivi tunavyozungumza na wewe, nimenunua heka 3 Rungwe, Mbeya. Nimepanda matikiti yangu eka 2 miche 170. Mwaka 2025 ninaanza kuvuna, na nikivuna siuzii Rungwe. Nategemea nikiuza niuzie, nikivuna nianze kuuzia nje. Kilo moja ya maparachichi kule nje, wanavyosema wataalamu, mimi sijajua, wanasema kilo moja ni $5. Dola moja ni 2000 na mia ngapi? Dola moja dola 100 ni elfu 200,000 na 203,000. Sasa ukigawia dola 100, gawia mara gawia, unapata hela hapo. Miche 100 ili ifike miche 270 iko hapa, imetoka hapo, iko hapa. Lakini miche 170 inalingana hapo sasa hivi, iko hapo, inalingana na huo mti. Na mwaka 2000 nimeshavuna mavuno ya kwanza kwanza ambayo walisema sio mazuri sana. Mwaka huu, mwaka ujao yatazaa tena, hatutaruhusu yazae, tutapukutia. Lakini mwaka ujao ule 2025 naanza kuvuna miche ya maparachichi 170. Na mche mmoja wanasema ukianguka sana unakupa 100,000 mpaka milioni nzima kama umeutunza vizuri, mche mmoja kwa bei ya Tanzania. Je, kwa bei ya nje? Ninakaa Mwandoya. Mwandoya ni pakame. Wewe ukame uko kwenye kichwa chako, ukame uko kwenye kichwa chako. Naona baba anataka kusema, sogea hapo, lakini sikiliza kidogo ndio uje useme. Lakini Pastor Mlozi, usinielewe vibaya baba, ukasema kumbe wewe ni bilionea. Mimi sina hela baba, ila hapa nafundisha tu. Lakini nimenunua eka 10 Tabora, eka 10. Na mwaka huu mambo yakienda vizuri, nataka kupanda maembe yale ya Morogoro. Maana nani pale wanauza, wamejenga viwanda vya kusindika maembe. Lakini hiyo sawa sawa. Sasa ndio umekazana kwa zangu za Tabora. Kuna muninga, kuna mgua, kuna miti aina 10 ya mbao ambayo baada ya miaka 10 naanza kuvuna. Kuishi maisha mabaya. Subiri hapo, ni dakika hizi 10 muanze kuchangia. Maisha mabaya, kutegea saa za chakula. F, maisha mabaya, kukopa na kushusha heshima yako. Kila unakoenda unakopa, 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 unakopa. Mwisho unajikopa hata kichwa, unakopa hata kichwa, unakipeleka sokoni, unajikopa. Mtu wa kukopa, madeni kila mahali. Maisha mabaya, kuwa tusi kwa jamaa yako.
Timotheo ya kwanza sura 5 fungu la 8, asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko mtu asiyeamini, tena ameikana imani. Sasa ngoja leo nikomee hapo. Ningelikuwa na nafasi tena, ningeliwaeleza katika kuchunguza Biblia uone watu wa Mungu walivyokuwa matajiri. Na utajiri wa kwanza ni ardhi, utajiri wa kwanza ni ardhi,
Utajiri wa kwanza ni ardhi. Baba yangu mzungu, meneja wa kambi, utajiri wa kwanza ni ardhi, na ardhi mnayo. Inatosha bwana, anza kuzungumza, nataka muanze kuchangia.